Na ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, na ikiwa tayari tumeshakamilisha miezi 6 na tumesaliwa na miezi 6 ili kuweza kukamilisha mwaka 2024. Na kama ambavyo nafahamu, kupitia kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, wasanii wamekuwa na kasi kubwa sana ya kuweza kuachia nyimbo kila siku. Na kitu kizuri ni kwamba ndani ya mwaka huu 2024 kuna kazi ambazo tayari zimeshatoka na zimepata ya time kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika na hata nje ya Afrika pia. Lakini pia kuna album ambazo zimetoka ndani ya mwaka huu 2024 kupitia kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Kupitia kwenye kiwanda cha Lakini pia kuna album tayari ambazo zimeshatoka ndani ya mwaka huu 2024, na miongoni mwa album ambazo tayari zimeshatoka ni pamoja na album ya Therapy kutoka kwa Jay Melody, album ya muziki wa Samia kutoka kwa Harmonize, pamoja na album ya Nipeni Maua Yangu kutoka kwa Roma Mkatoliki. Sasa siku ya leo, masaa mawili ambayo tayari yameshapita, naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamis Mwamjuma maarufu kama MWANA FA, ambaye pia ni msanii wa muziki wa hip hop kupitia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ametaja listi ya nyimbo zake 5 za Bongo Flava ambazo zimefanya vizuri ndani ya mwaka 2024 ndani ya miezi 6 ya awamu ya kwanza. Kwa maana ya kuanzia mwezi wa Januari hadi kufikia mwezi wa 6, kuna kazi nyingi sana ambazo tayari zimeshatoka, na MWANA FA ametaja orodha ya nyimbo zake 5 bora ambazo zimefanya vizuri kwa kipindi hicho. Na hapa nitakutajia hii listi ambayo MWANA FA ameitaja ya nyimbo zake 5 bora za Bongo Flava ambazo zimetoka ndani ya mwaka huu 2024 kwenye hii miezi 6 ya awamu ya kwanza. Nafasi ya kwanza, MWANA FA ameitaja nyimbo ya AY ambayo amemshirikisha Marioo na nyimbo inafahamika kwa jina la Yule Remix. Lakini kwenye nafasi ya pili ameitaja kazi ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue na kazi inafahamika kwa jina la Mapozi. Na nyimbo ya tatu ni kutoka kwa The African Princess akiwa amemshirikisha Alikiba na kazi inafahamika kwa jina la Da. Lakini kwenye nafasi ya nne MWANA FA ameitaja kazi ya Marioo ambayo inafahamika kwa jina la Hakuna Matata. Na kazi ya tano kwenye listi MWANA FA ameitaja kazi ya Billnass ambayo amemshirikisha Juma Jux na kazi inafahamika kwa jina la Mabosi. Na ningependa sana kuona komenti yako na ukinitajia nyimbo yako pendwa kwa mwaka huu 2024 tangia pale ambapo tumeuanza mwaka huu 2024 hadi kufikia hapa ambapo tupo ndani ya mwezi huu wa 7. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.